Yes, Bwana Yesu asifiwe. Na ripoti kutokea uwanja wa Uhuru, mahali ambapo tarehe 22 mwezi wa saba DMS Taifa wameandaa ibada moja kubwa ya kusifu na kuabudu, inaenda kwa jina la Mlipuko wa Ibada.
Wa ibada.
Niko na mtumishi wa Mungu naye pia ni kiongozi wa DMS. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina yako ni nani?
Elia Andendekisye Tusekege Mwantondo.
Mzee. Bwana, huyu ndo Mr. Elia mwenyewe Mwantondo.
Yeah.
Wewe ni kiongozi gani kwenye idara ya DMS?
Mimi ni mratibu wa kitengo cha kusifu na kuabudu, kwa maana ya kusimamia timu za kusifu na kuabudu za kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, lakini pia kuisimamia timu ya kusifu na kuabudu ya taifa kama mwalimu na msimamizi wa timu hiyo. Yeah.
Wow. Hongera sana.
Asante sana.
Tarehe 22 mwezi wa saba, nini kinakwenda kutokea hapa?
Ni mlipuko. Yaani katika viwanja hivi tutakuwa na tukio ambalo halijawahi kutokea tangu kuwepo kwa misingi ya nchi ya Tanzania.
Ndio. Yes.
Na Mungu ametupa neema ya kuja hapa. Niliambiwa kwenye history, maana watu waliokuwepo wanasema mwaka 1961 nchi yetu ya Tanzania wakati ikiitwa Tanganyika ilipata uhuru, na ni katika viwanja hivi ndipo bendera ya mkoloni iliposhushwa na bendera ya Tanganyika ilipopandishwa.
Ndio. Ndio. Ya Uhuru. Ndio.
Sasa Mungu ametuongoza sisi kama kanisa la nchi la Tanzania Assemblies of God kupitia idara ya muziki na uimbaji kuja katika viwanja hivi kutangaza uhuru tena kwenye maisha ya Watanzania, kwenye maisha ya Waafrika, kwenye maisha ya ulimwengu mzima, kwa sababu tunamwamini Bwana kwa uamsho, na uamsho unapokuja unaleta uhuru.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunamwamini Bwana kwamba kutakuwa na mlipuko wa ibada utakaoleta uhuru kwa kila Mtanzania, kwa kila aaminie kabisa.
Yes. Unajua Mr. Elia, tumezoea kuona watu wengine wakiandaa ibada mahali hapa.
Yeah.
Na wakati fulani nilipoona tangazo tunafanyia Uhuru, mzee nilishtuka sana. Kwa nini mmeamua kufanyia mahali hapa? Na vipi? Tutapajaza hapa?
Kwanza kuna makusudio matano kwa nini kuwe na mlipuko wa ibada.
Ndio.
Kusudio la kwanza na muhimu ni kwamba Mungu apate kuinuliwa.
Okay.
Halafu kusudio la pili ni kulitambulisha kanisa letu la Tanzania Assemblies of God.
Sawa.
Ni kanisa ambalo kwa sasa limekuwepo kwa takriban miaka 80 na katika nchi ya Tanzania.
Ndio.
Tunatamani Bwana atupe tena neema ya hili kanisa kutambulika tena. Lakini tatu, kuleta pamoja ushirika wa Kipentekoste. Alafu nne, kwa ajili ya masuala ya kumvunia Bwana. Tunamwamini Bwana kwa zaidi ya watu 1000 kumpa Yesu maisha siku hiyo
Ndio. Maisha. Okay. Kwa hiyo siku hiyo hapata tosha.
kabisa. Alafu kusudio la mwisho, kuonesha utofauti wa matukio, ya kwamba tunapoita ni matukio ya kiibada alafu watu hawatarajii ibada au hawakutani na ibada, wanakuwa wanavunjwa moyo.
Okay. Ndio.
Lakini sisi tunamwamini Mungu kwa sababu kiukweli tunaendelea kujiandaa kiroho na tunajiandaa kimwili, lengo likiwa kuonekane mlipuko wa ibada.
Ndio.
Watu waje hapa wamimine mioyo yao. Hatutoangalia vyeo, hatutoangalia nafasi za watu, hata maaskofu watakao kuwepo. Na tumemsikia hata baba yetu askofu mkuu akitutia moyo ya kwamba na yeye mwenyewe atakuwepo, ya kwamba watakuja hapa na kumwabudu Mungu.
Yes. Ndio.
Tunasahau nafasi zetu na kumwabudu Mungu. Na kiukweli mahali hapa ni padogo, patajaa sana.
Padogo. Bwana, mahali hapa patajaa sana. Elia, umekuwa mzoefu kuandaa matukio kama haya kwenye watu, kwa watu wengine na kwa nchi ya Tanzania. Utofauti unaona wa tukio hili kubwa la KTAG na matukio mengine ambayo umeshajaribu kuyaandaa au kuwepo katika wale waandaji, unaona ni upi?
Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa maono ya baba yetu askofu Barnabas Weston Mtokambali, lakini pia kupitia idara ya muziki na uimbaji, ambapo kwa sasa idara hii inaongozwa na mchungaji Timothy Mwita.
This man is graced. Huyu mtu amepewa neema.
Yes.
Yaani unaona anafanya kitu, hatumii nguvu, lakini unaona kuna kiwango cha imani na neema kila siku Mungu anamkuza.
Vitu vinaenda.
Na hii huwa imekuja hata kwenye maandalizi. Mimi nimepata neema ya kufanya naye kazi mwaka wa 3 sasa. Nikiwa tumetoka kutoka kwenye timu ya kuhudumia mikutano ya wachungaji kwenda kwenye kitengo, ikaja idara rasmi sasa.
Upo naye.
Niko naye kila mara tunapokutana kwa ajili ya maandalizi. Maana nishazoea sasa hivi hatusemi tena mazoezi, ni ibada za maandalizi. Huwa hatuanzi chochote pasipo kujifunza.
Okay.
Msingi wowote au viwango vyangu vya kumwabudu Mungu vinategemeana na kiwango cha kumjua Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu, Mungu amemsaidia, ana vitu vingi kifuani mwake. Na hata ningesema nikuletee wana timu ya kusifu na kuabudu wa taifa, watakwambia kuna mahali, hata mimi mwenyewe na huo uzoefu ambao umeusema, kuna mahali, kuna vitu unaona kabisa ulikuwa unatolewa matongotongo machoni. Haikuwa inapaswa kwenda hivi Eliya, ilikuwa inapaswa kwenda hivi na hivi na hivi. Nikakumbuka ile andiko nakwambia, zamani zile Mungu alikuwa anatuchukulia kama kwa sababu ya viwango vyetu, naelewa. Lakini baada ya kujua neema kufunuliwa kwetu na kujua Mungu anatutarajia na sisi tuinuke na kukua na kutenda kwa ukubwa. Hivyo kuna tofauti kabisa ya maandalizi ya tukio hili. Tumekuwa na nyakati za kukaa miguuni pa Mungu, kumwabudu Mungu, nyakati za kuomba, nyakati za kusoma neno, nyakati za kufunga. Kwa hiyo tunamwamini Mungu ya kwamba na amejithibitisha na amethibitisha kabisa.
Kwa hiyo huu unaleta utofauti kidogo.
Vile ambavyo tunavipokea
Sio ya kawaida.
sio vya kawaida kabisa.
Bwana Eliya anazungumza vitu vizuri sana. Namna utofauti wa timu hii ya TAG ya kusifu na kuabudu na namna ambavyo wamefanya maandalizi sehemu nyingine. Eliya, umekabidhiwa timu ina watu zaidi ya 40 na mnakwenda kutuongoza kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Nimeambiwa mpo kambini. Mpaka sasa maandalizi yakoje?
Mungu anatusaidia.
Ndio.
Tuko vizuri. Tumekuwa hapa Dar es Salaam, tulianzia Dodoma, baadaye tukahamia Dar es Salaam. Hii ikiwa ni wiki yetu ya pili sasa. Tunaendelea na maandalizi taratibu, kuja pamoja. Unajua watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kufanya chemistry na ile kuungana, kukaa pamoja inachukua muda.
Yes.
Ni lazima tufahamiane, kama ndugu yangu Eliya hapa, una tabia zipi na vipi naweza nikashirikiana na wewe, vile Mungu anavyoweza kutuleta pamoja.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa ni jambo la muda. Team building huwa inachukua muda. Kwa tunamshukuru Mungu kwa neema ya kukaa pamoja. Yeah.
Kwa hiyo hapa mnafanya mazoezi pia.
Mazoezi, kila kitu tunakaa mahali pamoja.
Kinafanyika mahali.
Yeah.
Nimeambiwa kutakuwa na kina Pastor Epa, kina Boaz, kina Rehema Simfukwe na wengine. Mmejipangaje kufanya combination ya pamoja pamoja na timu?
Okay. Tuna ndugu wachache ambao wanatokea hapa hapa Dar es Salaam ambao wao watakuja na timu zao. Lakini kuna ndugu ambao tutahudumu nao pamoja sisi kama timu ya kusifu na kuabudu ya taifa. Yeah. Kwa sasa hivi tuko hapo. Yeah.
Aha, okay. Timu ya DMS ni kama imetuleta wale waimbaji wote wa kanisa letu la TAG. Tumekuwa pamoja na mimi nilipoona DMS ndo nikagundua kwamba wow, kumbe tuna waimbaji wengi sana. Wewe kwako kuundwa kwa DMS unaona kumekuwa na faida gani?
Faida ni kubwa. Unapata kufahamu watu wengi. Lakini pia unapata inakuwa ni shamba darasa. Sasa hivi watu wengi wanatamani kujifunza kwa sababu kwenye makongamano yetu wanayokuja kila mara wanajikuta kwamba kuna vitu vingi wanajifunza kwa mafundisho, kwa uimbaji. Kwa hiyo inakuwa ni platform nzuri ya kuinua viwango vya huduma kwa watendaji ndani ya kanisa.
Ndio.
Na mambo mengi kabisa ambayo yanatokea ndani ya kanisa, kufahamiana na watu wengi, kuwa na namna ya kujifunza kwa huyu na huyu na huyu na huyu, kuna kupa kukua na kukua kila siku. Yeah.
Mwisho kabisa, tunajua matukio haya mengi sana, mwisho wa siku watu wanalalamika saundi sio nzuri nini nini nini. Nyie huko mmejipangaje kwa habari ya saundi? Watazamaji wanaotazama wajihakikishie kwamba siku hiyo Kutakuwa na mlipuko wa ibada.
Niseme hivi, uongozi wa idara ya DMS, kati ya vitu ambavyo Mungu amevisaidia, wameusaidia uongozi, ni kuto compromise excellence na kutamani anointing. Yani hivyo vitu viwili, anointing and excellence, they have never compromised. Washuhuda wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia sisi kama idara, hata kwenye makongamano ambayo tunayafanya, wanaweza kuwa mashahidi. Hata kongamano la mwaka jana tuliomaliza mwezi wa 11 ilifungwa sound kubwa tu, na hapa tunatarajia kufunga sound kubwa tu ambayo itamfanya Yesu ainuliwe sana.
Tisha. Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja atakuja kumwabudu Mungu kwa uzuri, pasipokuwa na kelele yeyote, pasipokuwa na shida yeyote. Atamimina moyo wake na kumwabudu Mungu kwa uzuri.
Naomba wakaribishe wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwenye mlipuko wa ibada.
Watu wa Temeke, watu wa Tabata, watu wa Kinondoni, watu wa Kawe, watu wa Mbezi, watu wa Kimara, watu wa wapi Kigamboni, watu wa Mbagala, watu wa Pwani yote, watu wa Zanzibar. Hii ni sauti ya kukukaribisha na ni mwaliko ambao usingependa kuukosa. Waswahili wanasema jambo zuri mshirikishe na mwenzako.
Mwenzia.
Sasa hili ni jambo zuri na ninapenda kuchukua nafasi hii kukualika. Njoo tarehe 22 hapa kiwanja hiki cha Uhuru. Tutakuwa na wakati mzuri kuanzia saa 4 kamili asubuhi na malango yatakuwa wazi tangu saa 12 asubuhi. So please come, njoo tumwabudu Mungu. Uje ukiwa na matamanio ya kumwabudu Mungu, usije na matamanio mengine, maana kuna mambo ambayo utashangaa wenzako wanashuhudia, wewe yamekupita. Lakini ukija na moyo wa kutarajia kutoka kwa Bwana, Bwana atakugusa, Bwana atakuhudumia katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Brother, barikiwe sana.
Asante sana.
Amen.